Patie nguvu kila mmoja ambaye ameingia hapa, umusamehe. Kila mmoja ambaye ameingia hapa na magonjwa, umuponye. Dieu Tout-Puissant, vyote venye hatuyaelewa utueleweshe. Popote ambapo tungali na mafaiblesse, wewe pekee uondoshe. Tunajacha mikono yako Baba, nipakae mafuta ni mtumishi wako, nitie kando Seigneur, nisiseme yaliyo yangu, lakini niseme yaliyo yako. Acha Baba uweze kusukua masikio yetu. Tunahitaji masikio yanatoka kwako. Hii masikio ya nyama haiwezi kuelewa maneno ya kiroho. Ndio maana tunahitaji masikio ya kiroho Seigneur, ili tuelewe maneno ya kiroho. Dieu Tout-Puissant, roho zetu zimefunguka kusudi uweze kuingia, kwa sababu unasema unapiga hodi, mwenye ataweza kufungulia utaweza kuingia. Roho zetu tumezifungua Seigneur, acha uingie. Machambre zote za roho zetu tumefungua milango, uingie. Ikuwe milango ya kiburi, tunaomba Seigneur uingie na uondoshe. Ikuwe mlango ya kutokuamini neno par rapport à la foi, tunahitaji uingie na utupatie imani ya kweli. Roi des rois, shuka tena utende kazi yako katika jina la Yesu Kristo, amen. Tutakaa na Mungu atubariki. Tutasoma andiko tukiwa tumekaa. Andiko letu ambalo tunapata katika Luka 19 shairi la 37 mpaka 44. Nous allons lire dans Luc chapitre 19 du 37e verset au 44e. Ndugu Diebo, prépare-toi pour la lecture à Swahili. Mimi nasoma katika jina la Yesu Kristo. Et lorsque des gens ils approchaient de Jérusalem vers la descente de la montagne des Oliviers, toute la multitude des disciples, saisie de joie, s'est mis à louer Dieu à haute voix pour tous les miracles qu'ils avaient vus.
Amen. Amen.
Na hata alipokuwa karibu na matelemko ya kilima cha Zeituni, makutano yote ya wanafunzi wake wakaanza kufurahi na kusifu Mungu kwa sauti kubwa juu ya maajabu yote ambayo waliyaona.
Ah. Amen. Il disait, béni soit le roi qui vient au nom du Seigneur, paix dans les cieux et gloire dans les lieux très hauts.
Amen. Wakisema, mubarikiwa mfalme anayekuja kwa jina la Bwana, salama katika mbingu na utukufu pahali pa juu.
Amen.
Amen.
Quelques pharisiens du milieu de la foule dirent à Jésus, Maître, reprends tes disciples.
Amen. Wengine Wafarisayo katikati ya makutano wakamwambia, Mwalimu, hamakia wanafunzi wako.
Il répondit, je vous le dis, s'ils se taisent, les pierres crieront.
Amen. Yes. Naye alipokaribia akajibu akawaambia, ninawaambia ninyi, kama hawa wakinyamaza, mawe yatapaza sauti.
Amen. Alors, comme il approchait de la ville, Jésus, en la voyant, pleura sur elle et dit,
Naye alipokaribia akaona mji, akalia juu yake akasema,
Si toi aussi, au moins en ce jour qui t'est donné, tu connaissais les choses qui appartiennent à ta paix, maintenant elles sont cachées à tes yeux.
Kama wewe ungejua siku hii maneno yanayofaa salama yako, lakini sasa yamefichwa mbele ya macho yako.
Il viendra sur toi des jours où tes ennemis t'environneront, te tracher, t'enfermeront et te serreront de toutes parts.
Kwa kuwa siku zitakuja kwako na adui zako watajenga boma, watakuzunguka, watakufunga pande zote.
Ah, ils te détruiront, toi et tes enfants, au milieu de toi, et ils ne laisseront pas à toi pierre sur pierre, parce que tu n'as pas connu le temps où tu as été visité. Amen.
Watakuangusha chini na watoto wako ndani yako, hawataacha ndani yako hata jiwe juu ya jiwe, kwa sababu haukujua wakati Mungu.
Alipokuja kwako. Amina.
Être comme Jésus.
Haleluya.
Alléluia, être comme Jésus.
Merci Seigneur.
Je veux être comme Jésus toute ma vie. Être comme Jésus. Être comme Jésus.
Merci Seigneur.
Oh, Alléluia, être comme Jésus. Ouh, je veux être comme Jésus toute ma vie. Être comme Jésus. Dans mon langage, être comme Jésus. Oh, Alléluia, être comme Jésus. Je veux être comme Jésus toute ma vie.
Oh Baba.
Être comme Jésus.
Merci Seigneur.
Magharibi ya leo tunapenda tena tukue kama Yesu.
Amen. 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 Amen.
Kama tumefika hapa, hatukukosa kwa kuenda.
Merci. Amen. Merci Seigneur.
Tuko na makazi.
Amen.
Ndio.
Bengine banauzishaka kalanga, bengine banauzisha vimua, bengine ni ba agent de l'État, balikuwa na madocuments za kucompléter.
Amen.
Mais parmi tous les gens de Lubero tumetoka,
Katikati ya watu wote wa Lubero. Amina.
Hallelujah.
tumetoka, tumeacha vya dunia na tumevumbula ya kwamba vya dunia vinapita.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Ce n'est pas tout le monde mwenye alirecevoir ile message.
Haiko kila mtu mwenye alipokea ile ujumbe.
Haiko kila mtu mwenye alijua ya kwamba hii ya message
Ndio. Uko ujumbe.
Amen.
ambayo inatayarisha bibi harusi pour rencontrer avec Christ,
Ndio. Kwa kukutana na Yesu Kristo.
Amen.
comme au temps de Jean-Baptiste,
Kama vile wakati wa Yohane Mbatizaji kulikuwa ujumbe ambaye ilikuwa ikitayarisha
il y avait un message qui préparait la première venue de Christ.
kuja kwa kwanza kwa Kristo.
Amen.
Wenye walivumbula ile message balikuwa wachache.
Amina.
Watu wangeliwaona wanaenda kwenye Jean-Baptiste, wanabacheka.
Amen.
Na sie tumefika tena hapa.
Amen.
Senye tuliacha wengine kumabiro walitushangalia.
Amen.
Senye tumefunga maduka walitushangalia.
Amen.
Il y a une chose.
Kuko kitu fulani
Nous avons reconnu le temps de notre visitation.
tumetambua si wakati ya kutembelewa kwetu.
Amen.
Nous avons reconnu
Amen.
Tumetambua
le temps de notre visitation.
Vraiment.
wakati ya kutembelewa kwetu.
Amen. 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 Amen.
Wengine wako mugiza, hawajui kenye kiko.
Ndio. Amen.
Juu tulisema ya kwamba hii ya trois catégories de
Vraiment.
Kuko aina tatu ya watu.
kuko les gens qui ont reconnu, ils ont cru au message.
Kuko watu waliotambua na wameamini kwa ujumbe.
Amen.
Amen.
Qui c'est nous?
Na nisie.
Vraiment.
Amen.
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 Il y a une autre catégorie.
Kuko tena aina ingine, ni watu
Ce sont des gens qui sont dans des questionnements.
wenye ambao wanajiswali kila muda.
Amen.
Amina.
Ils sont en train de se demander, aba wanaenda tena wapi?
Wao wanajiswali. Amina.
Kule kuko nini?
Amen.
Amen. Amen.
Hawajui vyenye vinapitikana Kibanga.
Eh.
Amina. Amen.
Meshi tunachangamuka.
Ndiyo.
Amen.
Ah, ninaona batate banasote pale nyuma,
Amina. Ndiyo wanacheza. Amina.
ninaona bazee banasote pale nyuma, ninaona bajeunes banasote, benye banapita banasema, mais qu'est-ce qu'il y a ici?
Ah. Ndiyo. Humu muko nini humu?
Amen.
Il y a quelque chose yenye bengine
Kuko kitu fulani.
Amina.
hawajui,
Amen.
Amina.
Amen.
na huenda kama habako prédestiné pour ça,
Kama donga hawakutayarishiwa juu ya ile.
hawataipataka hata,
Amina.
Amen.
hawataipataka hata, sauf benye Mungu alichagua.
Amina. Ndiyo, kutosha wale wenye Mungu alichaguaka.
Amen.
Catégorie, ce sont des gens qui ne savent rien.
Aina ya tatu ni watu wenye hawajui hata kitu.
Hao hawajue kitu.
Amina.
Wanapitaka tu, hawezi uliza hata.
Amina, habayue tu.
Amina.
Amen.
Wanapita tu, hawahangaiki.
Bako kufa. Amina.
Nous sommes très heureux d'être parmi les gens qui ont reconnu le message et qui ont cru au message.
Sisi ni wenye heri kukuwa katikati ya watu waliotambua ujumbe na wameamini kwa ujumbe.
Parce que nous serons enlevés.
Kwa kuwa tutanyakuliwa, tutanyakuliwa.
Nous serons enlevés. Amen.
Amina.
Andiko hili tunatoka kusoma.
Ndio.
C'est Jésus-Christ anashukia mu Jerusalem.
Ni Yesu Kristo Mimi anashukia Yerusalema.
Amina.
Amina.
Wengine hawajue kama kuko nini. Na wakati wa mitume wanaona, wanaanza kulouer le Seigneur.
Anza kusifu Bwana.
Maandiko nasema ils l'ont loué à haute voix.
Walimsifu kwa sauti kubwa.
Qu'il soit loué.
Aba ashukuriwe.
Celui qui vient au nom du Très-Haut, à paix dans le ciel,
Yule anayekuja jina yule aliye juu sana, salama mbinguni, kwa sauti kubwa.
à haute voix. Les pharisiens, les sadducéens, les scribes, wangeliona bile iko mbia wapi?
Wafarisayo, wale waandishi, waandishi, Ndiyo.
Mais wanasema qu'il soit loué,
Aba abudiwe, Abudiwe.
qu'il soit loué. Yaani walionekana kwa kitu yenye wengine wanashangalia.
Amina.
C'est pourquoi tulisema ya kwamba même ici
Hata hapa
benye balishayua ke bako visiter banaonekanaka kwa kitu.
Ndiyo. Amina.
Amen.
Na wenye wanatembelea hapa na bako kuvyao nao wanaonekanaka kwa kitu.
Amina.
Manake les autres sote wanasema réellement nilishaka toka mwi maisha, nilishaka acha vitololo, nilishaka acha mambalaka, nilishaka acha mafundisho ya Trinité
Wapa ikiwa wengine wanaruka Amina. Pombe, mwanamke. Amina. Ya Roho Mtakatifu
yenye baprêtre na pape hayasikia la divinité de Jésus.
yenyewe mapadiri na papa wa Roma akajua hata utakatifu wa Yesu.
Mie mwenye sikusoma mimi navielewa.
Lakini mimi Mungu sikusoma. Amina.
Unaona mtu anasote, unaona mtu anasote na mwenye angali mquestionnement.
Amina. Amina. Eh,
Sasa mwenye hayuwe na kitu yeye anabakiaka tu pale.
Anaikala.
Anaweza kusema akabile akose kitu yake imeharibika.
Huyu akose huyu ni mshire.
Nous avons reconnu notre visitation.
Tumetambua kwetu.
Nous avons reconnu que Dieu nous a envoyé un prophète.
Tumetambua ya kama ni Mungu ametumia nabii.
William Branham avec un message.
Nabii William Branham pamoja na ujumbe.
Mais à côté de ça, nous avons reconnu aussi qu'il y a un ministère dans ce monde.
Lakini pembeni ya hili tumetambua tena kuko huduma.
Amen.
Kuko wenye hawajui na kitu.
Amen.
Amen.
Nani kinawapitaka kukichwa.
Hiyo kinabavuka.
Wakati wanaelezea ke kuko na ministère
Kuko na mule na ingine huduma.
conformément à Matthieu 24 45.
Ya Mathayo 44.
Nayo inapita kukichwa.
Amina.
Wakati wanaelezea wanasikia baridi.
Amina.
Mais si tunasema haleluya, ça aussi c'est un ministère pour nous.
Amina. Ile nayo donge ni huduma.
Nous avons reçu aussi
Tumetambua, tumepokea tena
les Éphésiens 4 11 pour apporter le message.
Waefeso 4:11 kusudi waendeshe ujumbe.
Na ile message ndio inatutengeneza.
Amina.
Kama hauvumbule ke ulishatembelewa, unarataka occasion.
Kama utambue Ndio.
Tuliangalia babile baka inviter Jésus chez Simon.
Ndio. Bakamwalika Yesu.
Simon anaita Jésus non pas parce qu'il anampenda, mais pour le ridiculiser.
Haiko kwa anampenda, lakini kwa ajili ya kumpemua.
Amina.
Amen.
Le roi des rois, le créateur de la terre
Mfalme wa wafalme, muumbaji wa mbingu, wa chini, wa ulimwengu, wa dunia na kila kitu ambayo iko kudunia,
et de toutes les choses qui s'y trouvent. Le créateur de ce Simon,
muumbaji wa ule Simeoni.
Mais Simon anamuita kusudi amfezere,
Lakini Simoni anaanza kusudi ampemue.
hakutambua.
Amen.
Merci Seigneur. Amen.
Jésus wa batu babile ba apôtre wanamwambia usiende hapo, ule bile hakupendaki.
Wamitume wanamwambia Amina,
Jésus anasema ndaenda kutu, je le sais, mais j'irai là-bas.
ndaenda, ninajua, lakini ndaenda.
Amen.
Mwanamke mmoja Marie, dadake na nani na Lazaro, Ule mwanamke mwenye alikuwa kabandi, mbalaka, mwenye anaandikiwako, akareconnaître que ule mwenye hawakutambua, nikiingia pale, il va pardonner mes péchés, il va guérir mes maladies, il sera tout pour moi.
Ndio. Maria, ndio. Alikuwa mkahaba, alikuwa mbalaka. Ndio, hakujuliwa. Akatambua ya kama atasamehe dhambi zangu, ataponya magonjwa yangu, atakuwa ni yote kwangu.
Akajitayarishia chupa
Amina.
ile vase d'albâtre, lare mingi.
Hiyo chupa ya marashi, pesa kubwa.
Frère Branham anasema ya kwamba angeingia muduka, anasema munipatie ile chupa.
Hey. Ndio. Anasema mnipatie ile kule.
Wangelimwangalia, anasema eske huyu anaweza pata lare za hii chupa?
Anamwangalia kwanza. Anamurezone. Amina.
Anasema donnez-moi ça.
Nipatie kwa nipa ile.
Amina. Anasema yuko na mission gani?
Wewe uko na lengo gani?
Anatosha zo mulula, anaanza compter, anasema mulete hayo, anamupatia, anakuya naye.
Anakamata franga. Amina, amina. Wanampatia. Amina.
Amina.
Amen.
Wakati anafika kumulango, muko vakuvala mavesi, muko vakuvala makanzu, kenye
Ndio. Ndio. Hey.
Amen.
kwako parfait.
Ndio basi ndio basi ndio.
Juu balibanawishia kumulango, balisha bapatia baiser.
Eh, sabusi.
Sasa wanakupatia baiser, unajisikiaga bien.
Ndio. Nasikia uhuru.
Balikuwa nabo mukaklima kabo, ambiance yabo mule, bako na dame, bako na furahi, basha bapokea bien, basha banawisha bien.
Amina mle mkala Amina mkala Amina baba nakula. Amina. Amen. Amina.
Mais Jésus wa batu kule mukwe chirobe chenye chiko komavi ya manyama kasamarite kake huenda na migulu shakuwa mo visunzu juu ya chini chenye alipita mo
Iko kule mkikwe. Amina. Ndio, angalia mavi ya mbuzi. Amina. Mm. Hey. Amina.
Mwanamke anaingia, watu wanaanza angalia, mwanamke mbalaka anaingia muhaye ye ule anaenda piga magoti,
Ndio. Ndio. Eh, mbemka. Tena nafika huko. Ndio. Amen.
nisaidie, aide-moi Seigneur, machozi ya kweli kweli, nisaidie, nisaidie, aide-moi Seigneur.
Ndio, nisaidie. Nisaidie Bwana. Amina, bila ya makonde. Amen. Saidie. Nisaidie Bwana.
Anakamata nywele zake, anaanza pangusa migulu ya Yesu, anaanza kumnawisha, anakamata chupa
Mm. Amen. Mm. Apasula.
anaikata.
Amen.
Maandiko natuambia kwamba wabile wenye walikuwa mule wakaanza kusema, ah, hii chupa ya bei kali yenye tungeliuzisha hata saa mwingi toshako madolari hata 3000.
Mm. Mm. Hii chupa ya bei kali. Eh, $3,000.
Patia madolari juzi tunaiona.
Eh, amina.
Amina.
Amen.
Naiharibishia pale.
Amina, naipoteza.
Alors que tungeikamata omwe tunaiuzisha, tunaenda gabulia zile lare wa maskini wenye wanateseka.
Eh. Ndio. Amen. Amina.
Tulisema mwenye alipata revelation ke Yesu akumtembelea anamupatiaka bila kushurutishwa, na hakuna mwenye atakucontrecarrer.
Mm. Ndio ufunuo. Kama Yesu alimtembelea. Amina. Amen. Amina. Wakuzuiza.
Mwanamke hakuendeaka kubyabale, akasema mie nishatayarisha, mie hamkumuvumbula, akaikata.
Eh. Nilishatayarisha. Ndiyo hamkumtambua. Amina.
Amina, akaikata.
Amen. Amina.
Vabile baseme mwanamke badi hii lare tungeligabulia basi pale yote tulisema useme kenye ulishakusudia kuletea Seigneur kilete, hata bibi yako anakukataza amenesa Seigneur, hata kwe bwana yako anakukataza amenesa Seigneur, bakwe watoto wanakukataza amenesa Seigneur, ikuwe jamaa inakukataza amenesa Seigneur.
Mm. Eh. Amen. Amen. Leta. Leta mtu wa Bwana. Mm. Letea ye Bwana. Mm. Letea ye Bwana. Mm. Iletee Bwana.
Jésus akawaambia mufunge kinywa, fermez vos bouches.
Ndio. Ndio. Mwache kusumbua.
Huyu mwanamke amefanya kitu cha maana.
Mm. Amen.
Fasi yote kwenye message itaenda, atatayaka jina yake juu ya kitu kenye ameweza kunifanyizia.
Mm. Amen. Amen.
Haleluya!
Amina.
Na mie mu maisha yangu Mungu anisaidie nitokake mumwili kenye nilishakafanyizia Seigneur.
Ndio. Amina. Amen.
Amina. Kenye na mie wenye batabakiaka, amina, babakiaka na bako nasema mwenye alifanyaka hiki kitu ni frère Obin, mwenye alifanyaka hiki kitu ni sœur Faber, mwenye alifanyaka hiki kitu ni frère fulani.
Hey. Eh. Ndio. Amina. Hey.
We mwanya unatoka unakuwa na dame tu yote,
Mm. Unakula uko twali ile.
siku utatokaka mumwili batakutiaka mkacoffre
Amen. Eh, mwakiselekea mwa hivi.
mbao ngapi?
Dola.
Na bamwizi bagoma na bako naangalia keni sanduku ya 2000 dollars, usiku wanaenda kukutoa, wanakutupa chini na wanairudisha muduka.
Eh! Vize. Amina. Sasa. Eh! Amina.
Kenye ulipatia Seigneur ndio kenye utaenda nao.
Eh. Amen.
Wamemuzika na blankete ya $100.
Eh, eh.
Ule mwingine wa kule yuko sema ile sabara ndaenda irécupérer.
Ile sa dolari ile. Naenda itola magharibi.
Banafika mkaburi huduka, kumbe blankete haiko tena.
Amen. Eh. Iko tena. Amina. Haingali ndani. Amen.
Kenye ulipatia Seigneur, histoire itabakia iko nasema.
Eh.
Amina.
Amen.
Mwenye alijengaka kile kisomo ni fulani.
Eh. Ndio.
Si watu wanasemaka Solomon na watu wanaimba Solomon alijenga nyumba ya Bwana, Solomon alijenga nyumba ya Bwana.
Eh, Solomon. Eh. Solomona.
Iyo iyo iyo.
Solomona. Amina.
Toute la génération batakikumbuka.
Ni kila manake kila vizazi. Amina.
Na wewe
Eh, eh.
utafikaka mbele ya Seigneur useme mimi nilikuwa navala mabango mu Lubero,
Ndio. Ndio, mimi nilikuwa kibongea Mulube.
uti mimi nilikuwa nakunywa machupa zote za mawhisky.
Ndio, amina.
Ça sera déjà tard.
Haleluya. Itakuwa ushapitiza wakati.
Jésus Christ le Seigneur, kenye unamfanyizia juu ya mapokezi yake, juu ulitambua kia amekutembelea, tuliona kia anakikumbuka.
Yesu Kristo Bwana. Eh. Amina. Amen.
Wakati Lazaro amedaye, Yesu akakumbuka ke Lazaro kwanza ni rafiki yake, mais na dada yake ye Marie njo mwenye alimotoshaka kohaya kule kwa Simon le Pharisien.
Wakati Lazaro amekufa, akakumbuka ndio ni rafiki.
Amina. C'est
Amina.
Amen.
Yeye njo alimunawishaka na machozi na yeye njo alimpakalaka parfum ya cher.
Amen.
Jésus akasema je dois aller faire quelque chose.
Ilikuwa na mimi nifanye kitu fulani.
Amen.
Amina.
Wakati anafika kule, ambonono tulikuwa na kutuma kwa watu, haukukuyeka mbio, alishakanuka.
Eh. Eh. Amen. Ashakanuka.
Acha blague Jésus, acha blague.
Acha mzaha Yesu. Acha mzaha.
Jésus akasema vyenye viko difficile pour vous, tout ce qui est difficile pour les hommes, kwa Mungu viko facile.
Ndio. Ndio vilivyo vigumu kwenu. Ndio vyote ambavyo ni kigumu kwa wanadamu. Amina, kwa Mungu ni nyepesi.
C'est pourquoi venye viko na kusumbua pale, uko naona ni kilima basi nishafika mwisho.
Ndio. We, amina ni mlima mkubwa.
Mais Seigneur anakuambia magharibi ya leo, c'est très léger,
Amen.
Ndio ni vitu vya vyepesi.
c'est très léger,
Ni vyepesi.
Amen. Amen.
c'est très léger.
Ni vyepesi.
Amina.
Ile kilima yako iko très léger.
Amina. Amina ni vyepesi sana.
Nawaambia ule vile atafufuka.
Amen.
Amen.
Niye mwende mutoshe ile jiwe, wanazogesha.
Mtoshe jiwe. Amen.
Anasema Lazaro, so ile sauti.
Asema Lazaro, toka. Ile sauti.
Mimi napenda siku Seigneur atakuja na mie nisikiake le cri de commandement,
Amen. Amina na mie. Sauti ya kuamurisha.
Lazare sors.
Lazaro, toka.
Ile siku
Amina.
Hallelujah.
juu nilitumikiaka Seigneur, vibudongo vyenyewe vilikuwa nanifunika
Hey. Amen.
Vinatoka.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
vijiwe vyote vya mazingira benye walikutupaka kwenye wanakutupaka kosenyi wanamutupa munaonaka sasa watu wanalia sana,
Eh.
Hallelujah.
sasa wanatupa mjakoti
Amina.
Amen.
Eh, anaenda tu.
vile vyote vitasemaka nono mwenye alitumbaka misha done ordre
Eh. Metoa amri.
simba yenye ilikumeza itakutapika.
Amen. Amen.
Amen. Amen.
Lazaro akatoka,
Hallelujah.
ameshatoka.
Ndiyo.
Me tuliona ya kwamba alitokaka na ngali yako nini makamba, mais la vie ilikuwa ishaingia ndani yake.
Ndiyo, unafungiwa mabande. Lakini uzima. Amen.
C'est pourquoi tulisema wewe mwenyewe usha reconnaître ce message,
Ndiyo. Wewe mwenyewe ushatambua hii ujumbe.
ushaka recevoir Jésus-Christ comme votre sauveur personnel,
Ushakampokea Yesu Kristo kama vile Mwokozi wako.
la vie est déjà là.
Uzima iko ndani.
Amen.
Hata kama ungali na hii faiblesse,
Ingawa na udhaifu dhaifu, amina, unafungiwa.
ni makamba zenye zinakufunga. Lazaro alitokaka mkaburi na alishapata uzima na angali yako makamba.
Ndio. Kamba, amina.
Amen.
Yesu akasema, Yesu akasema, wanaume mukuye Sasa mumufungule.
Amen. Yesu akasema, baba, Mfungule sasa.
Na ndio tulisema ile makamba zinakuwa na katika senye wanaume wako napita hapa.
Ndio. Ndio. Ah.
Senye parole iko nakuya.
Wakati kahubiri na matendo anapita.
Le senye ministère. Unaona mwenye alikuwa na kiu ya mandale.
Eh. Ya mandala ibui.
Ah, sasa wanagonga pa.
Ah.
Wanasema ne vous enivrez pas du vin.
Msilewe na mvinyo.
C'est de la débauche.
Ile ni mkahaba.
Unasema kumbe chitololo chenye niko nakuja mukuvicho nacho hachiko bien,
Eh. Eh, kumbe pombe yangu. Ndiyo mkaficho. Eh, unapiga mawiti.
nacho nasema ngoja nikiache.
Amen.
Kumbe chitololo chenye chiko naacha mimi najikoyolea chitololo chiko naacha mimi natapikia kumsheni.
Kumbe pombe hii simba wakati. Ndiyo. Hiyo simba wakati. Ndiyo, amina. Amina.
Amen.
Eh, ndiyo.
Vinapitaka kule machumba wako na hawayu.
Amina.
Oi.
Oh!
Ah.
Ah!
Hallelujah.
Na bibi anaficha hivi basi anasema ai.
Ai. Amina. Anasema
Kama ni bibi tu mwenyewe anavitapikia kubaba hao.
ah. Saya ya.
Usipporte.
Eh, basi unavumilia.
Mekenye ufanye usibakie kunyumba.
Amen.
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 Même si ungalia kwa faiblesse, venez ici.
Unataka udhaifu. Kuya tu hapa.
Le mardi, le vendredi, le dimanche, ile samedi lors de la prière,
Siku ya pili, siku ya tano, siku ya yenga, hata siku ya sita.
Amen.
kuya tu ukiwa usikilize parole na uombe Seigneur, ile makamba zitakatika.
Amen, ukisikia neno. Amina. Amina.
Amen.
Lazare kamba bakaanza kufungula moya kwa moya na akaanza kutembea sawa watu wengine.
Lazaro bakaanza kumfungua pole pole. Amina.
C'est pourquoi histoire yake ikabadilika, hakuitwa tena marehemu, akaitwa mtu mwenye naishi.
Ndio maana historia yake ndio tena mufu akaitwa mtu aliye hai.
Amen.
Hey.
Bali inasema mulikuwa wafu kupitia dhambi zenu.
Kwa wafu. Amina.
Mwenyewe alijihoreria.
Eh, mwenyewe akali kifu kifu eh.
Jésus akakuita, anasema venez, mimi nitakupatia la vie.
Yesu anapita anasema kuya kuya, nitakupatia uzima.
Amen.
Tena ni kitu niliposema, atakaye amini mwana ana uzima wa milele.
Ndiyo. Amina. Amen.
Amen. Amen.
C'est croire tout simplement au Seigneur.
Ndio ni kuamini tu bure kwa Bwana,
Amen.
Ile toujours condition.
na ile basi ile ndogo tu ndio agizo.
Amen.
Amina.
Akakumbuka vyenye Maria alimfanyizia, akakumbuka urafiki yake na Lazaro, akafanya action.
Ndiyo, kumbuka urafiki, akafanya tendo.
Tuliona le roi Ezekia
Hiyo mfalme Hezekia
mwenye naye alikuwa amefika mwisho,
alikuwa amefika siku zake za mwisho.
alikuwa anataka dae juu ya kidonda chenye kilikuwa kimemsumbua.
Amina.
Le prophète Esaïe akakuya na ainsi dit le Seigneur, akasema mfalme,
Nabii Isaya akuja na hivi asema Bwana, akamwambia mfalme,
tu vas mourir, utadaye.
utakufa, utakufa we.
Tusema ilikuwa message ya nguvu.
Hey, kwa ujumbe ya nguvu ile
Unaenda kwenye mgonjwa kwanza, iko na hurukira mkitanda,
na kwenye mtu anagonjwa doge iko natesekea mkitana doge na uchungu.
yo chidonda hiyo hii mahira niliitosha mojana tena nyusha rudia we hiyo wakose mgulu yangu wataikata.
Hiyo Mungu eh. Amina. Amina.
Et puis unakuya avec le signe du Seigneur.
Sasa unakuja na hivi asema Bwana.
Oh, senye wanaona mupastere wanasema ule anakuya tuletea habari njema, anakuya tuombea tupone.
Eh, kuna mpate. Eh, anakia tuombea. Amina.
Sasa unafika mule wewe
Ndio.
hivi asema Bwana,
Hivi Bwana asema hivi, wewe utakufa.
utakufa na hautapona.
Amen. Ai. Eh.
Bazunji batikweseke mulozi ye ule
Eh. Bakumjua basi mulozi yake ule. Mulozi ule sasa.
mubile wa batu na kakidonda kake,
Eh, mwingine ya ule mjamaa
akageukia kibambasi,
akageukia kiukuta,
akaanza kulia na kusema, lakini mimi si umesema kenda kufa, mekumbuka, kumbuka ke nilikuwa mimi natembea na weye bien na roho ya bien, Fanyizia vitu ya mzuri.
akaanzalia akisema, hata kama umesema nitakufa. Amina. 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 Amen. Amina.
Na wewe utamkumbushaka nini?
Utamkumbusha nini? Hiyo ndio pale.
Amen.
Amen.
Seigneur mumbingu
Bwana mbingu
anafeuilleter kitabu yake.
anaona kitabu.
Juma andiko nasema matendo yetu yote inaandikiwa.
Ndio.
Amen.
Amen.
Kuko kitabu kwenye wanaandikaka yote.
Kitabu.
Tangia asubuhi venye ulifanya niko naandikiwa.
Amen.
Ah, Seigneur, tuangalie.
Na feuilleter.
Hivi yenyewe amesema réellement ni kweli. Telle date.
Siku fulani.
Ndiye huyu alikufanyizia kitu fulani. Ni kweli ndi. Na iko najililia pa. Telle date. Seigneur akasema Esaïe.
Amina. Isaya.
Jinsi hauyatoka muvile, hauyafika kumwisho ya hii vile, rudia kule.
Sasa mukini. Fika mkumsho mkini. Rudia tena.
Mwenye anaenda kaleta correction ni Mungu ye mwenyewe na anaiangushia mkinywa ya ule prophète.
Amen.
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 C'est pourquoi nous hatucorrigeake nabii, na tunajua que nabii iko chombo chenye Mungu anatumikishaka.
Ndio maana si ndio. Amina. Amina.
Amina.
Amen.
Hakukuwa mwenye angelienda leta ile message, iliomba ye mwenyewe tena aende sema ainsi dit le Seigneur, hautakufa, mimi nakuongezea kenza.
Sema Bwana utakufa. Amen.
On ne corrige pas le prophète.
Habamsahihishake nabii.
Sasa ukibakia na brochure kwenye kunaandikiwa que utakufa, si utabakia mwere, utakuwa naisomea watu useme tu vas mourir, tu ne vivras pas.
Na mutajo Ndio utabakia mkono. Wewe utakufa wewe. Hautaishi.
Amen.
Amen.
Sasa wakati unabakia pale unapoteza watu.
Amen.
Iliomba ubaoneshe kuseme il avait dit ceci, mais le Seigneur akaleta kingine akasema tu ne mourras pas.
Semaka hivi, lakini Bwana Hautakufa.
Amen.
Même à notre temps,
Hata kwa wakati yetu
nous avons reçu un message.
Tumepokea ujumbe.
Amen.
Amina.
Quand il y a un message, il y a aussi un message.
Wakati kuko ujumbe, kuko hata na ule mjumbe anayebeba ile ujumbe.
Amen.
Reconnaître le jour ou l'état de votre visitation.
Kutambua siku ama wakati ya kutembelewa kwako.
Amen.
Amina.
Il y a un message que nous avons reçu.
Kuko ujumbe ambao tumepokea.
Il y a aussi un messager qui avait ce message.
Kuko na hata mjumbe ambaye aliyekuwa na ile ujumbe aliibeba, ama ule ambaye alipatiliwa ile ujumbe ni ndugu yetu William Marion Branham.
À qui on a remis ce message. C'est notre frère William Branham.
Amen.
Nous devons connaître ça comme ça.
Naomba tunatambua ile vile.
Il y a ceux-là qui ne connaissent pas ça.
Hakuna kuko benye amina basiojua ile, lakini sie tunaitambua.
Mais nous, nous le savons. Frère Branham anasema kwa wakati yake alikuwa mtu donc tuseme Kamboja
Ndugu Branham alikuwa ni mtu nange mzarauliwa.
juu ya familia yake.
Amina.
Familia yake ilikuwa iko mal réputée.
Ndiyo, ilikuwa inajuliwa mubaya.
À cause de quoi?
Juu ya nini?
À cause de l'alcool.
Kwa sababu ya pombe.
Jamaa yake ndio ilikuwa inajulikana kichwa ya balevi, bapiga mangwende na bakuikunya.
Ndiyo ya mkalewa, makunyaji ba. Amina.
Njo batu wote na banabaonea.
Ndiyo.
Juu ukishingiza muvile vya pombe unasema unaleta na kitu kia mzuri, aje hichi chilevi.
Tena kandasha onja huyu.
Ule mwenye nataka sema ni nani ambaye ajo tena hichi nataka kutusumbua hichi.
Acha. Amina.
Frère Branham anasema hakukuwa na mtu mwenye anaweza kumzogelea juu ya réputation ya familia yake.
Juu ya amina.
Mais anasema Dieu soit loué.
Bwana ashukuriwe.
Juu ya mwenye alipokea le Seigneur lui-même alimupatia jina, Ashapatia jina ya Frère Branham yenye inaacha jina yake inaenda kuwa za majina za bagrand ba mwi dunia.
Bwana mwenyewe alipatia jina.
Amen.
Ukiamini parole, ukirecevoir le message na una vivre selon le message, votre nom sera grand.
Ukiamini neno, ukipokea ujumbe na unaishi jinsi ujumbe nasema, Jina lako litakuwa kubwa.
Kama hata watu walikuwa na kuyua mubaya, il va changer l'histoire.
Amina. Itabadilisha historia.
Il va changer l'histoire.
Atabadilisha historia.
Angalia Frère Branham anasema, mais ilifika wakati mwenye balikuwa kama nakatalaka kuikala naye Hawapendake kumsogelea, mais il est arrivé un temps anaanza kwenda chama juu apate kanafasi ka kupumzika, juu watu mingi wanapenda wamuone.
Lakini ulifikia wakati Amen.
Amen.
Amina.
Watu sasa wanapenda waone Frère Branham.
Ndio.
Nabii kuya uniombee.
Ege uniombee.
Frère kuya kwangu, tuone kuli yako.
Ndio.
Nishakuletea cadeau. Mais kule zamani on ne voulait pas de lui.
Na bamutakanake.
Na wenye walikuwa wanakuonea, ukiishi parole, Mungu atatransformer histoire yako.
Ndio atabadilisha historia yako.
Wataanza kukuita.
Ndio batata kukuita.
Hiyo sere kuya kwangu, Nishakusikia Lukando.
Dadangu pia kwangu. Nishakusikia Lukando.
Mais mwile tabia yenye uko nayo, tasema huyu akikuya kwangu, vyote vyenye aliona vitasambalika mu Lubero mzima.
Ndio. Hey. Ikachonganishi.
Kachonganishi.
Amina.
Amina.
Amen.
Reconnaître le jour de votre visitation.
Kutambua siku ya kutembelewa kwako.
Merci Seigneur.
Amen.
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 Au temps de Noé,
Wakati wa Noa,
watu hawakuvumbulaka
Amen.
que message ilishakuya.
Kama ujumbe ishawadia,
Ni kusema hawakupokeaka nile message, hawakupokeaka nile message, hawakureconnaître nile.
hawakupokea hata ujumbe, hawakupokea hata na ujumbe, Na hawakujua hata alama.
Iko hatari.
Amina.
Na ndio maana nisema tusikuwe nafikiria kama watu wote watafikaka hapa. Ils ne seront pas ici.
Hawatafika hapa.
Wewe.
Esaïe 6.
Isaya 6.
Amen.
Amina.
Esaïe 6.
Isaya 6.
Ah, Mungu ashatufanya bien.
Amen.
Alléluia.
Amina.
Esaïe 6,
Isaya 6 mstari wake wa 9 mpaka wa 10.
verset 9 à 10. Inasema hivi.
Amina.
Amen.
Amen.
Esaïe 6, verset 9 à 10. Il dit alors, va.
Akasema sasa, enda na uweze kuambia ile taifa, mtangoja, mtasikia, mtasikia Na mtaelewa, mtaona
Il dit à ce peuple, vous attendrez, non, et vous ne comprendrez pas. Vous verrez, et vous ne saisirez point.
Na mtaelewa. Na amina.
Hamutajua.
Ces gens ici
Hao watu
existent jusqu'aujourd'hui.
bako mpaka leo.
Benye wanaweza kusikia message.
Wanasikia ujumbe.
Hivi ni vipaza sauti.
Hizi mabafle hizi.
Sasa hii benye bako pale yulu bako nasikia.
Ndio.
Amina.
Amen.
Bako nasikia parole.
Nasikia neno.
Mais kama wako ku liste ya baba batasikia,
lakini batasikia,
lakini hawatafanya nini?
Hawataelewa.
Hawatasaisir contenu ya message.
Ndio, hawataelewa ujumbe.
Pour les élus.
C'est prophétique.
Ile ni ya kinabii.
Oh.
Vous attendrez et vous ne saisirez point.
Mtasikia Na mutaelewa.
Vous verrez.
Mtaona.
Amina.
Amina.
Et vous ne saisirez point.
Na mtaelewa. Na mtatambua.
Hata waangalie watu wanasote.
Ndiyo banaruka.
Hawezi jiuliza bubo. Sasa relema ule mama mbona mu quartier hakwake hata vile amefika kwa nini kweli?
Amina.
Macho inaona hawezi.
Ndiyo. Amina.
Kwa nilikuwa nasema seme musilewe kwa mvinyo lakini mujazo na nini?
Na Roho Mtakatifu.
Mtakatifu.
Hawezi akose hawa ni watu nini wenye wako kwa Sunday.
Ndio Roho Mtakatifu.
Amen.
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 Sasa yenyewe mnacheza kama unaweza kulomba hiyo kwa nje unaishi.
Amina.
Ndio.
Ndio.
Anasema okay sasa.
Sema dada.
Anza hiyo.
Anza basi.
Ndio.
Unashindwa.
Unaona mwingine anafanya hivi.
Hey.
Ukienda kulomba hiyo pale anashinda.
Amina.
Juu aiwa kama alianza aye.
Amen. Amen. Vraiment.
Ah.
Amen.
Amina. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Ukienda mlomba hiyo pale hivi sasa commencer.
Anja sasa.
Sasa nifanye hivi.
Nianje ya yeye.
Kumbe tamiro
Kumbe ulevi.
Vraiment.
kapresio
Hallelujah.
Amina, pesa ya soko kuchangia.
Amen. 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 Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Kuko wenye wataona hawataona kitu.
Ndio. Amen.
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 C'est ça.
Jasho itutoke, mate ishe mkinywa, bana existe tu.
Ndio. Ndio bangali tu na bataendelea.
Amen.
Amina.
Rend insensible le cœur de ce peuple.
Fanya mioyo ya Amina.
Ifanye mioyo yao kuwa migumu.
Ah, endurcis ses oreilles.
Wewe uzuize masikio yao
Ah, il bouche leurs yeux.
Amen.
na ufunge macho yao.
Masikio yao uende utiemo vikoto.
Koto, amina. Basi sikie.
Donc bana sukuamo vikoto vinakuwa bouché.
Donc amina, donc unafungiwa.
Prédicateur anasema le vrai baptême c'est au nom de Jésus.
Ubatizo wa kweli jina la Yesu.
Mu Biblia hamuyakuwaka hata mmoja mwenye alibatiziwaka kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Mwenyewe wa Senyeri anasema ambo nini?
Amina.
Ambo mu Biblia hamuyakuwaka mwenye alibatiziwaka mjina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Anasema chambo di.
Kweli ni.
Ah, mwalimu ulisema nini?
Mwalimu ulisema nini?
Anakupatia andiko.
Amen.
Ati si watu wa kwanza wenye walibatiziwaka mu Biblia bako mu Actes des Apôtres 2.
Matendo ya Mitume 2.
Bakristo ba kwanza, baamini ba kwanza bakabatiziwaka au nom du Seigneur Jésus Christ.
Bakristo ba kwanza. Amina. Yesu Kristo, ya Yesu Kristo.
Mu Biblia hamuna tamu moya wa mjina la Baba. Ukipata mjina la Baba tunakupatia hata moto. Anaenda kwenye pastere wake ambapo wanatupatia haujini ya fere iko huko.
Moto ya mupya.
Pastere anasema ushaanza kuwa nasikiliza ile yobe.
Unasikia baobe bana.
Ndio unaenda kuzimu. Wa Mungu anasema anareveni.
Amina.
Alafu anarudia.
Anaanza kuwa nakuja hapa.
Amen.
Amen.
Kala.
Amen.
Siku moja anasema nishaona keni kweli.
Amen. Eh.
Mwende mnibatize. Wanamubatiza.
Amen. Amen.
Wengine na walikuwa nazunguluka kule.
Amen.
Masikio yao iko mokoto.
Kama amina.
Bouchez! Bouchez leurs oreilles.
Toka kufunga masikio yao.
Endurcissez leur cœur.
Zuiza mioyo yao ifanye iwe migumu.
Amen.
Haiko abo habakufanyililia.
Amen.
Me bako ko esprit.
Baba kwa roho.
Amina.
Amen.
Bako ko esprit.
Baba kwa roho.
C'est pourquoi tunasema ni kwa neema, ni kwa neema,
Ndiyo Baba
Hallelujah.
ni kwa neema, ni kwa neema
Amen.
Ndiyo Baba. Olewa.
tumeokolewa, ni kwa neema,
Tumeokolewa ni kwa neema.
tumeokolewa, ni kwa neema, ni kwa neema,
Ni kwa neema, ni kwa neema.
ni kwa neema, kwa neema,
Ndiyo, ni kwa neema.
ni kwa neema tumeokolewa, ni kwa Yesu.
Tumeokolewa ni kwa neema.
Kuamini ujumbe ni kwa neema, kuamini message ni kwa neema, tumeokolewa ni kwa neema, tumeokolewa ni kwa neema,
Ni kwa neema. Ni kwa neema. Ndiyo Baba, ni kwa neema, ni kwa neema.
kwa kweli ni kwa neema.
Amina.
Amen.
Amen.
Kwa kweli ni kwa neema.
Amen.
Juu hatukufournir effort.
Kufanya
Masikio za wengine zinaenda kokoto, roho za wengine zinakuwa endurcies.
zinazuiza
Mbele yangu Seigneur anairendre léger,
donc alifanya iwe nyepesi.
analaver masikio yangu de façon que Seigneur nasikia la parole biblique, ndio nasema c'est ça la parole.
Anaisaidia kupata ndio maneno ya Kibiblia. Ile ndio neno ile.
Merci Seigneur. Merci Seigneur.
Amen.
Mungu apewe sifa.
Amina.
Reconnaître le jour de ta visitation.
Kutambua siku ya kutembelewa kwako.
Amen.
Amen.
Rendez sensible le cœur de ce peuple.
Fanya mioyo yao iwe migumu.
Endurcissez ses oreilles.
Zuiza masikio yao kusikia.
Et bouchez-lui les yeux.
Na zuiza na funga macho yao kusudi wasione kwa macho yao,
Pour qu'il ne voie point de ses yeux, pour qu'il n'entende point de ses oreilles,
kusudi wasisikie kupitia masikio yao,
ne comprenne point de son cœur,
wasielewe kwa mioyo yao,
Ne se convertissent point, ils ne soient point guéris.
na wasitubu, Na wasiponywe.
Kenye kinaacha wanafunga masikio zao na roho zao zikuwe zigumu ni kusudi Mungu anasema sipendi hawa watu wasikie, sipendi hawa watu waelewe, kusudi wageuke na wapate guérison. Kumbe kuko wenye watapoteaka. Seigneur anawayua. Amina. Le Seigneur connaît ceux-là qui seront perdus.
Bwana anajua wale watakaopokea potea.
Kama hawayue ni kusema na haiko Mungu.
Hey.
Ono Mungu anayua yote.
Ndio.
Amen.
Amen.
Il connaît ceux qui seront guéris.
Anajua wale watakaoponywa.
Il connaît ceux-là qui croient le message.
Anajua wale watakaoamini ujumbe.
Amen.
Amen.
Mimi naangalia kama matina zenye zilikuwa kama.
Kipori yenye ilikuwa hapa.
Zenye tuliaga kata matina hapa.
Kipori yenye ilikuwa hapa.
Vesashe.
Vimambala.
Vikopo.
Vikopo.
Na viko hapa.
Amina.
Mais Seigneur anayua.
Lakini Bwana anatambua.
Ule dada atakuwa anakusanyika.
Ule dada ule Atakusanyikia.
Ule frère atakuwa anakusanyika Na mwingine na wengine watakuwa kanapita pale na wako na poser ma question.
Ule ndugu atakusanyikia. Na ule Kuna swali maswali.
Wengine watakuwa napita pale na wako natikisa vichwa.
Ndio. Na wako na regret.
Lakini hivi bile wa iko na hii nayo.
Asema hapa bajamaa ba Sema na hapa na.
Iko na waza iko hapa kucha wapi?
Amina.
Sio na tuko na jubilé.
Furahi.
Mungu ni wa bien.
Amina.
Mungu ni wa bien.
Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amina.
Matthieu.
Mathayo.
Matthieu 13.
Matthieu 13.
Matthieu 13, verset 13 à 17.
Matthieu 13. Amina.
Matthieu 13, verset 13 à 17.
Amen.
Inasema hivi.
Ndio.
C'est pourquoi je leur parle à parabole.
Ndio maana Ninawasemesha kwa mifano, kwa kuwa wakitazama Wasitazami, na wakisikia
Parce qu'en voyant, ils ne voient point. Et qu'en entendant, ils n'entendent ni comprennent.
Wasisikie na wasielewe, na kwao inatimia
Et pour eux s'accomplit cette prophétie d'Ésaïe.
Ile unabii wa Isaya.
Vous entendrez de vos oreilles et vous ne comprendrez point.
Mtasikia masikio yenu na mtasikia na mtaelewa,
Vous regarderez de vos yeux et vous ne verrez point.
mtatazama kwa macho yenu Na hamtaona.
Iko prophétie yenye inajiaccomplir kwa watu,
Ile ni unabii ambayo inatimilika,
haijiaccomplir kwa manyama, iko najiaccomplir sur les gens même aujourd'hui.
Ndio kupata hata leo.
Amina.
Amen.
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 Mungu apewe sifa sana.
Amen.
Que le Seigneur soit loué.
Bwana aabudiwe.
Nous sommes très heureux
Sisi tuko wenye heri
d'avoir été parmi les élus.
Kukuwa katikati ya wachaguliwa.
Benye Mungu alichagua.
Amen.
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 Manjia ni za mingi. Amen.
Merci Seigneur.
Wakati unaonaka watu kule kumagasin ou bien hapa kusoko siku ya mardi,
Siku ya tatu.
Unaonaka pale magari, voiture, bus na vifuso. Amen.
Amen.
Unaonaka mwenyewe anaenda Butembo, kila mtu iko nafanya nini? Iko naelekea mjigari chake.
Amen.
Benye wanaenda mjifuso wanaendaka kule mfuso, na benye wanatafuta voiture wanaendaka kwenye kuko voiture. Amen.
Amen.
Seigneur atusaidie tuvumbule kama tumefika hapa, c'est lui qui met cela en nous.
Ndio. Ni yule ni yeye ambaye anatia ile ndani yetu.
Amen.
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 Amina.
Wakati yangu naona inaisha.
Ndio.
Ah, qu'est-ce que je voulais ajouter ici?
Nilipenda niongeze nini hapa?
Amen.
La fois passée nilikulaka 5 minutes.
Ndio.
Nayo ni désordre.
Nayo ni kutokuheshimu utaratibu.
Mungu wetu ni wa utaratibu.
Amina. Mungu wetu ni wa utaratibu.
Haiko Mungu wa désordre.
Haiko Mungu wa amina.
Haiko Mungu wa désordre.
Amina.
Changamano.
Seigneur atusaidie.
Bwana atusaidie.
Amen.
Tukamate neema sawa neema.
Amina. Amen. Amen.
Juu kama hatuikamati yamo yetu, Amen. Tutakuwa naishi na hatuyue kenye tuko.
Mm.
Amen.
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 Na wakati wa mitume walikuwa wanalouer, wakasema, "Maître, nyamazisha wale watu yako wanatusumbua."
Anamsifu mwalimu. Amen.
Maître akasema, hawa watu wakenyamaza, majiwe itanisifu.
Mwalimu akasema, ababatu ndiyo. Amen.
Amen.
Amina.
Na wewe mwenyewe unasema ulishaka reconnaître présence du Seigneur,
Usatambua uwepo wa Bwana,
mais haupendi kumanifester que réellement ulishaka recevoir Jésus Christ.
lakini haupendi kumuonesha kama kweli kweli umempokea.
Ah, libu litatoka nje linaanza kuya tumikia Seigneur.
Amen.
Libu haiko ile majiwe zenye ziko pale nje.
Ndiyo, majiwe haiko ile tu, majiwe ni batu
Ce sont des gens venye watu hawakuwa na wazia Seigneur atena kumgeuza kule, anakuya hapa, yeye ndio anakuya prêcher message,
Amen.
anakia ubiri ujumbe,
Vraiment.
yeye ndio mwenye anakuya kuwa mchorale, yeye ndio mwenye anakuwa anapiga makore mjiso.
anakia kuwa mwimbaji yenye anakuwa kunatuchezea.
Utapata haya na siku
Amina.
Amen.
zako na siku napita, kisi maandiko ilisema iseme, kuko wakati yenye baadui zako batakutokea huku na huku, batakuchapa viboko, batakufunga na watoto yako, yani vyako vyote vitakuwa zero. Kwenye uko naendea ni hatari. Si leo kuko ndugu yetu mwenye ameweza kutuacha, niko frère alikuwa anakusanyika kule yule kwa frère Salomon jo Levi. Nilimuona Beni ça fait une semaine, tulikula naye bugali. Mimi napata habari kia ametuacha. Na we message niko nasikia magharibi ya leo, iko sauti ukiikatala, hauyue vyenye viko natokea hapa mbele, hauvijue. Unaweza kuwa na waza ungali na senga, unaweza kuwa na waza ungali na inane, unaweza waza utafikaka museptanda sa baba yako, utezi waza utafikaka musanda sa sukulu yako, kumbe wewe nani wavesenga, kumbe wewe nani wasenganda, kumbe wewe nani waswasandeza, kumbe wewe nani watranda.
Miaka na mwaka moya ndiyo septemba, ndiyo kuishi wewe miaka yako ni mingi, ndiyo. Amina.
C'est pourquoi maandiko nasema unaposikia sauti yake usifanye moyo wako kuwa mgumu.
Amina.
Kesho inaweza kuwa hatari.
Kesho inaweza kuwa umechelewa,
C'est pourquoi mbele nitaweza kutoka hapa, nitawasihi tuweze kuinamisha vichwa vyetu, na kila mmoja ukifikiria, ukisema, je, gisi ninavyotembea, gisi ninavyotembea.
ndiyo maana mbele nitoke. Amina.